Hili pia jana Baba Levo alizungumza kuhusu Mbosso kujitoa na Diamond akasema for free. Baadaye ukasema kwamba kuna tajiri wa kutoka
Sio for free. Kuna tajiri kutoka Muleba, tajiri ambaye amemsponsor Chino Wanaman.
yupi huyo?
Huyo tajiri usichezee. Na wanadanganya tu kusema for free. Mbona hawajaziachia account za digital zote?
Sasa hivi
Mwambie atuonyeshe mapato ya digital, mahela zote alizoingiza Mbosso waziachie. Yaani unaweza ukadanganya ukaambia tumemwachia for free. Haya, Mbosso kwenye digital platform katengeneza bei gani? Tuchukue account za Mbosso tuangalie viewership zake za nyimbo zake YouTube, Audiomack, Boomplay, iTunes, nini sijui kote kwenye ambao wanalipa hela nyingi. Katengeneza bei gani? Wamemwachia.
labda ni condition ambazo wamewekeana kwa sababu si wamekuachia ukafanya
Sasa usiseme bure hiyo. Huwezi kusema bure. She, nisikilize. Lifespan za zile nyimbo ni mpaka sisi tunakufa kitakuja kizazi kingine. Unajua hicho? Hasa utasema umemwachia bure hapo.
Endelea kusikilizwa.
Na kila ukisikiza maki hela inafanya nini? Anakula nani?
Lakini kwa kipindi ambacho
Ngoja tusinipeleke mbio. Anakula nani?
Wasafi watakuwa
Ondoa dhana ya kusema nimemwachia mtu bure. Ukimwachia bure, mkabidhi hendo zake na zile kazi za nyuma zilizokuwepo, mapato yake yote official. Wewe mtafute mtu anaitwa Kelly ambaye anasimamia digital platform za wasanii wengi, ambaye ndo representer wa hapa Afrika Mashariki, anaitwa Kelly. Muulize zile account hela zinaingia kwenye kampuni gani? Labda aanze kutoa nyimbo za sasa hivi baada ya kujitoa ndio zitakuja, lakini zile hela mpaka ataingia kaburini hela hatakula yeye.
za mwanzo.
Kwa hata nikwambia nakuachia bure na bilioni 2 zinakuja na.